Kwa kusema neno Ekaristi Takatifu, ndipo tunapoyaadhimisha mafumbo hayo matakatifu ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na ndiyo maana katika masomo tuliyoyasikia hivi punde yanatuashiria au yanatuelekeza kulitafakari fumbo hilo la sakramenti hiyo ya ajabu. Na kwa kuwa tunafahamu katika kanisa wahudumu wakubwa au wahudumu wa kwanza kabisa wa sakramenti ya Ekaristi Takatifu ni mapadri. Na leo hapa tunaye padri anayetuongozea ibada. Bila yeye tusingeweza kukusanyika hapa na wala tusingeweza kuadhimisha sakramenti takatifu. Kumbe sote leo tunapotakiana heri ya sherehe hii ya Ekaristi Takatifu, tumwambie heri ya sherehe yake pia Baba Padri. Naomba tuseme sote heri ya sherehe ya upadri kwako Baba Padri anayetuongozea ibada. Basi kwa kuwa yeye ndiye mwanzilishi au yeye ndiye anayemwakilisha Kristo hapa, na ndio maana tunamtakia heri ya sherehe hiyo ya siku hii ya leo, kwa sababu ndiyo dokezo la masomo linavyotuonyesha. Tukivuta kumbukumbu zetu, Jumapili iliyopita tulisherekea sherehe ya Utatu Mtakatifu. Katika sherehe ya Utatu Mtakatifu tuliweza kumtukuza Mungu au kumshukuru Mungu kwa kazi yake ya ajabu, ya hekima yake, ya upendo wake na nguvu yake aliyoidhihirisha katika nafsi tatu na hasa katika kazi ya uumbaji. Nafsi hizo tatu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Leo tunaenda kiundani kwenda kuitafakari ile nafsi ya pili ambaye Mungu Mwana ambaye ametukomboa. Na katika kazi za ukombozi ambazo amezitenda, kazi mojawapo ni kazi ya kutuletea sakramenti ya ajabu ya Ekaristi Takatifu. Na ndiyo maana tunasema tunataka tutafakari kwa kina juu ya swala hilo la sakramenti ya ajabu. Katika kipindi cha Pasaka tulisherekea sherehe hii. Mama Kanisa anarudia kusherekea sherehe hii mara mbili. Wakati wa Pasaka, siku zile tatu za Pasaka, siku ya Alhamisi Kuu tulisherekea sherehe hii, lakini tulikuwa katika hali ya kutafakari mateso na kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo tusingepata muda wa kusherekea kwa shangwe kama itakapokuwa inasherekewa siku hii ya leo. Na ndio maana Mama Kanisa akasukumwa akasema tutenge siku ambayo itakuwa inaashiria au inatupatia nafasi ya kutembea na Yesu wa Ekaristi katika maisha yetu. Na ndiyo maana siku hii ya leo tutafanya maandamano yanayomtangaza Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu kwa kutembea na Yesu wa Ekaristi bila ya kuona aibu, kwa sababu tulimkubali Kristo tulipobatizwa. Na hivyo hatuna haja au hatuna sababu ya kusita sita kwenda kutembea na huyu Yesu wa Ekaristi. Sasa leo katika masomo tuliyoyasikia hivi punde, tumesikia kutoka katika somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Mwanzo sura hii ya 14 aya ya 18 hadi ya 20. Tunamsikia tukio la kihistoria. Tukio hili ni la kihistoria. Kwa nini ni tukio la kihistoria? Ukirejea katika kitabu hicho hicho cha Mwanzo sura ya 14 aya ya kwanza hadi ya 17 utaona kwamba kuna simulizi la vita. Simulizi la vita vilivyopigwana na wafalme wanne wanaosifikana wakipigana dhidi ya wafalme watano katika bonde la Sidimu, katika hicho kitabu cha Mwanzo, katika maandiko matakatifu. Na tunaambiwa tukio hilo lilitokea miaka 1800 kabla ya ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa katika kupigana vita, yupo mmoja kati ya hao wafalme ambaye alikuwa anapigana na hao wafalme Hicho kitabu cha Mwanzo. Basi huyu mfalme alipokuwa anapigana na huyu anapigana na hao wengine wanne wenye wafalme wenye nguvu, ilitokea kwamba wamepigana pia na wafalme wa tawala za Sodoma na Gomora, ambako mtoto dada yake Abrahamu, yani Lutu, alikuwa anaishi. Sasa katika kupigana, kwa kadiri ya maelezo ya maandiko matakatifu kwamba ukishashinda vita unachukua mali za wale uliowashinda na vyote walivyokuwa wanavimiliki. Na kati ya vitu vilivyochukuliwa, Lutu pia alichukuliwa, alitekwa mateka. Sasa Abrahamu anapata habari kwamba mpwawe amechukuliwa mateka, ndio anaenda kumuokoa. Sasa katika kumuokoa anaenda kupigana na huyu sasa ambaye anaitwa Kedorlaoma katika hilo bonde la Sidimu. Sasa baada ya kushinda vita, Abrahamu anaporudi anapitia nchi ya Salemu. Anapitia nchi ya Salemu ambapo kuna mfalme anaitwa Melkisedeki. Melkisedeki ambao tumesikia kutoka katika somo la kwanza. Ndio huyu mfalme Melkisedeki anakuja kwanza kumpatia zawadi huyo Abrahamu. Na zawadi hiyo ni nini? Ni mkate na divai. Mkate na divai ndio vielelezo vinavyotumika kuiandaa Ekaristi Takatifu. Lakini kwa kipindi hicho kwa wao hivyo ndio kilikuwa chakula cha kawaida kinachopatikana kwa wingi katika hiyo imani, na ndio maana anampatia hiyo kama zawadi. Sasa leo tumesikia hilo, na hilo ni tendo la kihistoria. Lina maana gani katika maisha yetu? Ndio anasema mfalme huyu kuhani Melkisedeki alikuwa kuhani na mfalme, na kwa sababu alikuwa anatawala nchi ya Salemu, basi huyu mfalme kuhani ambaye Melkisedeki anatajwa jina kama kuhani mkuu. Kuhani mkuu ambaye kwa lugha nyingine kama tulivyosikia kwenye somo, kwenye wimbo katikati mlivyoimba, ndiwe kuhani hata milele, hata milele, ndiwe kuhani hata milele. Mlikuwa mnaimba hapo kwamba ndiwe kuhani hata milele kwa mfano wa Melkisedeki. Huyo kuhani ambaye anatajwa ndiyo Kristo mwenyewe. Kwa hiyo huyu Melkisedeki kwa sababu ni mfalme, neno Melkisedeki limetokana na lugha ya Kiebrania kwamba Melkisedeki wa Salemu. Salemu ni amani, na Melkisedeki maana yake ni mfalme wa amani. Kwa hiyo huyu Melkisedeki anaonekana kama mfalme wa amani, na hivyo katika kitabu cha Waebrania kinatuambia kwamba Kristo ni mfalme wa amani, na hivyo anatajwa huyu kuhani mkuu Melkisedeki kama mfalme wa amani anayesimama kumwakilisha Kristo. Hivyo leo ndio maana nikasema tumtakie heri ya sherehe ya Ekaristi Takatifu, na kwa namna ya ajabu heri ya mapadre, sherehe ya mapadre wote duniani, Baba Padre, kwa sababu anasimama kumwakilisha huyo kuhani. Na katika somo hili ambayo linatufundisha sisi nini sasa? Kwamba Kristo mwenyewe ndiye aliyeiweka Ekaristi Takatifu, na hivyo leo tunamkumbuka huyu kuhani Melkisedeki, tunawakumbuka mapadre wote kwa sababu wanasimama kumwakilisha huyu kuhani mkuu au ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe, wanasimama kumwakilisha Yesu Kristo mwenyewe. Na katika somo la pili ambayo inatoka katika barua ya Mtume Paulo kwa Wakorinto, anaeleza hayo hayo kwamba namna Yesu Kristo alivyoiweka Ekaristi Takatifu siku ile ya jioni, siku ile ya Alhamisi Kuu, katika karamu ya mwisho, anayatamka maneno yale kwamba mimi mwenyewe navipokea kutoka kwa Bwana, kwamba Bwana alitwaa mkate akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake na akasema huu ni mwili wangu. Na kisha akachukua kikombe akatwaa akakibariki, akasema hii ni damu ya agano ile itakayomwagika kwa ajili yangu na kwa ajili yenu kwa maondoleo ya dhambi, fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Hii ndiyo ishara ya Ekaristi Takatifu, kwamba katika Ekaristi Takatifu Yesu Kristo mwenyewe amejitoa mwenyewe pale msalabani, na alijitoa pale msalabani. Alipochomwa mkuki, maji na damu vilitiririka. Ndiyo viashiria vya sakramenti ya Ekaristi Takatifu.
Na sakramenti ya ubatizo, kwa sababu sisi sote tulibatizwa kwa maji, tunapokea Ekaristi Takatifu ambayo ni mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo, na ndio vimiminika hivyo hivyo vinavyotumika kuandaa sakramenti ya ajabu. Kwa hiyo nini sasa anachotaka kutueleza hapa? Kumbe umuhimu wa Ekaristi Takatifu katika maisha yetu sisi kama Wakristo ndio kitu ambacho kinatakiwa anachotaka kutukumbusha huyu Mtume Paulo kwamba tunaposhiriki pasipo kustahili, tunaposhiriki tukiwa katika hali ya dhambi, tunakuwa hatupati neema inayotokana na sakramenti hiyo, kwa sababu huyu ni Mungu, Mungu kweli na mtu kweli katika maumbo ya mkate na divai. Hivyo anapaswa kukaa katika hekalu lililo safi. Kwa hiyo wewe na mimi tukimpokea katika hali ya dhambi, tunakuwa tunajihukumu, tunapokea hukumu kwamba mwili wake na damu yake ni chakula kweli na kinywaji kweli, lakini tunapaswa kuipokea katika hali ya neema, na kama tunaipokea katika hali ya dhambi hatustahili. Ndio maana katika Injili ya Luka tuliposikia sasa kwamba makutano wamekusanyika nyikani baada ya kukaa na kusikiliza mafundisho ya Yesu, wenye haja ya kuponywa wakataka kuponywa, wanaelezwa hayo hayo kwamba kilichowakutanisha hapo ni Yesu mwenyewe ndio aliyetukutanisha sisi hapa katika kwa Ekaristi Takatifu, kama alipotoka kudokeza Father ambaye anatuongozea misa kwamba Ekaristi Takatifu ni kiini cha imani yetu, ndio kilele cha upendo wa imani na imani ya Kikristo. Hivyo tunapopokea Ekaristi Takatifu ni lazima tuipokee katika hali ya neema. Tunapokuja humu ndani tunawezekana tukajiona wote ni wazima, lakini kumbe wengine ni wagonjwa. Na ugonjwa huo ni nini? Ugonjwa wa dhambi. Ndio maana kabla ya kuanza kuadhimisha tunakiri, tunajuta dhambi zetu kwa pamoja. Lakini hiyo haitoshi, tunakwenda kuungama dhambi zetu kwa padri kujiandaa kwa ajili ya kuadhimisha misa takatifu. Ndio maana leo anatueleza kwamba waliotaka kuponywa waliponywa, lakini jua, anasema jua lilipokwisha kuzama wataka waondoke, lakini yeye anawaonea huruma, anawaambia wasiondoke, kwa sababu anawaambia wafuasi wake wawapatie chakula. Nao wanasema hakuna chakula cha kutosha, wanao samaki mikate mitano na samaki na hao samaki wawili ambao tumesikia katika Injili takatifu. Mikate mitano na samaki wawili havitatosha kwa hao watu wengi. Ndio anasema kwamba alivichukua akavibariki, akainua macho yake juu akavibariki, ndio wakaweza kupata chakula kingi cha kuwatosha wale makutano, wale watu kwanza 5,000. Tumeambiwa walikuwa wanaume, sababu sijui wanaume, tunaweza kusema kwamba wao wanaume kipindi cha kwa kadri ya mafundisho ya Wayahudi, wanaume ndio walikuwa wanapata kipaumbele kuliko wanawake. Ndio maana wataja wanaume 5,000, maana ndio walikuwa wahitaji wakuu waliokuja kupokea au kuja kushiriki Ekaristi na kuja kushiriki na kusikiliza mafundisho ya Yesu, kwamba anafundisha habari za ufalme wa Mungu kama vile sisi tulioko hapa leo tunasikia neno la Mungu, ndipo tunafundishwa ufalme, tunafundishwa kuhusu ufalme wa Mungu kupitia maandiko matakatifu. Sasa swala la kujiuliza ni nini? Swala la kujiuliza, yote masomo yote haya yanaashiria Ekaristi Takatifu. Injili inaashiria muujiza ambao Yesu Kristo ameufanya wa kubariki hiyo mikate na au samaki wawili na kuwalisha makutano, yaani kuwalisha watu wengi. Leo mapadre ndio wanaoandaa Ekaristi Takatifu na kuwalisha watu wengi, na tunabakiza huku tunaambiwa kulibakia masalia yakakusanya vikapu 12. Hiyo ni kumaanisha makabila mbalimbali yanayowakilisha idadi ya makabila ya Waisraeli yale 12 ya Waisraeli. Sasa leo nini sisi, haya masimulizi yote yanatuhusu nini? Katika masomo matakatifu tuliyoyasikia, nini yanatuhusu? Kwanza tujiulize, je, tunaishi imani yetu ipasavyo kwa kupokea Ekaristi Takatifu katika hali ya uchaji? Tutasema ndiyo. Na kama tunaishi, tunasema sakramenti hii ni ajabu, na ndio maana hata katika kuabudu tutasema sakramenti kubwa.
Hiyo tunaiheshimu kikundi na sheria ya zamani ikomeshwe na hiyo. Sisi sote tumebatizwa. Ndio maana hapa Bwana wetu Yesu Kristo anasema hiki ni kikombe cha agano jipya, damu ya agano jipya itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wote kwa maondoleo ya dhambi. Anafanya nini? Kwamba huko zamani kulikuwa na mapadri ambao makuhani kama huyu mfalme huyu Melkisedeki ambaye tunamsikia ni kuhani mkuu ambaye ni mcha Mungu, lakini kulikuwa na makuhani ambao walikuwa wanaondolea watu dhambi kwa sadaka za kuteketeza, kwa sadaka za kafara, kwa kutoa damu. Lakini Yesu Kristo anakuja kubatilisha zile damu, zile sadaka za kafara zilizofanyika hapo awali kwa damu yake msalabani. Ndio wewe na mimi tunaipokea, na tunapoipokea Yesu Kristo anakaa ndani yetu, nasi tunakaa ndani yake. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anaishi. Kwanza kabisa tunachoambiwa kwamba tutapata uzima wa milele hata tukipokea Ekaristi Takatifu. Tukifa tunakufa katika hali ya kuonekana, tunaanza maisha mapya na Kristo. Kwa hiyo tunapata uzima wa milele. Sasa swala la kujiuliza ni hivi, tunaishi vipi sakramenti ya Ekaristi Takatifu? Ndio cha kwanza kujiuliza hicho. Moja, katika maisha yetu tunapokea Ekaristi Takatifu, ndiyo tunakuja hapa, mwili wa Kristo, nasema amina, unampokea Yesu wa Ekaristi. Lakini ukitoka hapa, Yesu amekaa ndani yako, wewe umekaa ndani yake, lakini kule nyumbani au katika maisha yako ya kawaida kule nyumbani hayaonyeshi kwamba wewe umempokea nani? Hayaonyeshi kwamba umempokea Yesu, kwamba dhambi bado iko pale pale, dhambi imekutawala. Utasikia ni Mkristo Mkatoliki, mwanandoa, amepokea Ekaristi Takatifu hapa, lakini kule nyumbani kuna nyumba ndogo, na huyo ni Mkristo Mkatoliki. Kuna Mkristo Mkatoliki anapokea Ekaristi Takatifu hapa, anasikiliza neno la Mungu, akitoka hapa anakwenda kwenye mafuta ya upako. Ni Mkristo Mkatoliki. Mkristo Mkatoliki amepokea Ekaristi Takatifu, lakini akiumwa, baada ya kumuita padre amnyoshee mikono, ndio anakuwa wa kwanza kwenda kwa matabibu, waganga wa kienyeji, wanaenda kukupigia ramli ili wakufanya wao ndio wanaweza kukuponya. Lakini Yesu Ekaristi ndiye atakaye kuponya wewe. Ndio chakula cha njiani, ndio chakula cha wasafiri. Sisi hapa duniani tunapita, sio kwetu. Yesu Ekaristi tunapaswa kumpokea. Lakini au hapo kote Wakristo sisi tunakengeuka, dunia ya leo inakengeuka. Ndio Mkristo Mkatoliki amempokea Yesu wa Ekaristi Takatifu hapa, lakini anaishi maisha ya ajabu yasiyompendeza Mungu. Leo tunapotembea na Yesu wa Ekaristi, miujiza ile tunaenda kuitafuta kwenye mafuta ya upako, miujiza ile mnaenda kuitafuta kwa hao wenye ibada za makongamano huko nje, mpaka mnafungiwa kupokea sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Mwambie Yesu leo nataka kuponywa. Mwambie Yesu ufanye nini? Kama wewe unaumwa leo, tunapokwenda kutembea na Yesu Ekaristi, mwambie Yesu, niponye na ugonjwa nilionao. Ukiwa ni ugonjwa wa ukiro, yani upungufu wa kinga rohoni, atakuponya. Ikiwa wewe ni una umaskini, unamuomba Mungu akuondoe katika umaskini, Yesu anajua unachotakiwa kupata, anajua unachotakiwa kukipata katika maisha yako ya imani. Hivyo wapendwa, tusicheze na Yesu wa Ekaristi. Unakuja kupokea Yesu wa Ekaristi uwe katika hali ya neema, sio unakuja kupokea Yesu wa Ekaristi upo katika hali ya dhambi, unapokea hukumu. Hakuna matunda utakayoyapata kwa kufanya hivyo. Hivyo leo tunaposherehekea sakramenti hii ya ajabu, itukumbushe kwamba hiki ndio kilele cha upendo. Yesu Kristo Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili sisi tunayemwamini tukimpokea tuwe na uzima wa milele. Wewe na mimi tunaamini, ndio maana tuko hapa. Tutakapokuwa tunatembea na Yesu wa Ekaristi, ni ishara ya kwamba tunamruhusu atawale maisha yetu. Hivyo tunaposhangilia huku tunamtolea sala zetu, tunapokwenda kuabudu tunamtolea mahitaji yetu. Ndio kinachotakiwa wewe uwe na imani. Kama hauna imani hauwezi kusadiki na hauwezi kuomba chochote, kwa sababu utaona kama tunafanya maigizo. Lakini kama una imani, Mpelekee Yesu maombi yako, atakupatia, kama vile alivyowaonea huruma hawa makutano, akawalisha chakula kilichokuwa kichache, kwa sababu alibariki. Abrahamu alipobarikiwa alitoa sehemu ya fungu la 10 la mapato yake aliyopata kule vitani. Na wewe pia utakapobarikiwa umshukuru Mungu kwa namna ya ajabu utakavyoweza. Hiyo ndiyo imani na hayo ndio maisha ya Ekaristi Takatifu. Tusichanganye, tusifanye nini? Maisha ya mchanganyo hayastahili katika imani ya kanisa. Tunapokwenda kupokea Ekaristi Takatifu tuwe katika hali ya unadhifu, na sio unakwenda kupokea Ekaristi Takatifu huku unajua una ilizi kiunoni. Hakuna kinacho, sababu hilo ni hekalu chafu. Roho Mtakatifu anaishi katika hekalu lililo safi. Ukikwenda kuungama dhambi, unakuja kupokea Ekaristi Takatifu hapa na hautaki kwenda kuungama, ukiona kile ni kituo cha polisi, ukiona kwamba padri ukimwambia dhambi atakuja aziseme dhambi zako, hiyo unajidanganya, na hiyo sio imani yetu. Imani yetu ni kusadiki sakramenti, na hii ndio sakramenti inayotuingiza katika Ukristo. Tunaingizwa katika sakramenti ya tunaingizwa katika Ukristo kupitia sakramenti ya ubatizo, Ekaristi Takatifu na kipaimara. Kisha zinakuja hizo sakramenti nyingine za huduma, mpako mtakatifu pamoja na hizo sakramenti za uponyaji na pamoja na sakramenti ya maungamo. Tunakuja na sakramenti hizo saba, mbili zilizobaki ya upadri na sakramenti ya ndoa, ni sakramenti za huduma katika kanisa ambazo wewe na mimi tunazipokea kwa namna tofauti tofauti. Hizo zote zimewekwa na Yesu, lakini msingi wake ni sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Hivyo unapocheza, unapoidharau sakramenti ya Ekaristi Takatifu, hakuna neema unayoipata. Daima umtangulize Kristo katika maisha yako kwa kupokea sakramenti mara kwa mara, ili uweze kupata neema zake na uipokee katika hali inayostahili.